Rais wa Marekani Donald Trump ameionya Irani kuwa muda wa kufikia makubaliano ya kumaliza vita unaendelea kuyoyoma, huku mazungumzo kati ya pande hizo yakiripotiwa kukwama. Kupitia ujumbe aliochapisha kwenye jukwaa lake la Truth Social, Trump amesema Irani inapaswa kuchukua hatua haraka kabla hali haijazidi kuwa mbaya. "Ni bora waanze kuchukua hatua haraka, la sivyo hakutakuwa na chochote kitachosalia kwao," ameandika Trump. Kauli hiyo imekuja wakati Trump akitarajiwa kufanya mazungumzo na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kuhusu mzozo unaoendelea Mashariki ya Kati. Wakati huo huo, vyombo vya habari vya Irani vimeripoti kuwa Marekani haijatoa majibu yenye mwafaka kuhusu mapendekezo ya hivi karibuni yaliyowasilishwa na Teherani kwa lengo la kumaliza vita. Shirika la habari la Mehri limedai kuwa ukosefu wa maridhiano kutoka Marekani unaweza kusababisha mazungumzo hayo kusimama kabisa. Mapema wiki hii, Trump alieleza kuwa mazungumzo ya kusitisha mapigano katika hali mbaya kufuatia Marekani kuyakataa baadhi ya masharti yaliyowekwa na Irani, akiyataja kuwa hayakubaliki. Mvutano huo unaendelea kuzua hofu ya kuongezeka kwa hali ya sintofahamu katika eneo la Mashariki ya Kati, huku mataifa mbalimbali yakifuatilia kwa karibu hatima mazungumzo hayo. Wakati huo, Mohsen Rezaei ambaye ni mwanachama wa Baraza la Ushauri la Maslahi ya Taifa la Irani na kamanda wa zamani wa Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu IRGC ameionya Marekani kusitisha kile alichokiita mzingiro wa kijeshi wa majini dhidi ya bandari ya Irani. Akizungumza kupitia televisheni ya taifa ya Irani, Rezaei alisema kuwa jeshi la Irani liko tayari kwa mapambano zaidi iwapo Marekani itaendelea na hatua hiyo. Aliongeza kuwa bahari ya Oman inaweza kuwa kaburi la majeshi ya Marekani endapo mvutano utaongezeka. Rezaei alieleza kuwa hatua Marekani kuzuia shughuli za majini za Irani ni tendo la vita na kwamba Irani ina haki ya kujibu kwa kujilinda. Aidha, alisema kuendelea kwa vikwazo kutasababisha madhara makubwa kwa mataifa mengi duniani, hasa kupitia usumbufu wa biashara za kimataifa na soko la nishati katika eneo la Mashariki ya Kati. Hata hivyo, licha matamshi hayo makali, Rezaei alisema bado kuna juhudi za kidiplomasia zinazoendelea ili kumaliza mzozo huo. Alisisitiza kuwa sasa ni jukumu la Marekani kuonesha nia ya kweli ya kutafuta suluhisho la amani. Kwa mujibu wake, vikosi vya Irani viko tayari kijeshi, lakini milango ya diplomasia bado iko wazi.